Humu ndani nimesikia kama kuna mtu anacheka tu. Yaani, upo na nani humu ndani?
Hakuna kaka, itakuwa ni pombe zako tu.
Ina maana mimi nimelewa sana sio? Mpaka sijielewi kwamba sijui, si ndio?
Hapana, sijamaanisha hivyo, naomba unisamehe.
Okay, sawa, nakusamehe, lakini kwa naam sana ya kwa lakini okay, anyway, unajua wewe kibonge wangu atanitafuta.
Sawa, naomba ukapumzike na pia kuwa makini.
Siku ah, ukumbuke kufunga mlango vizuri, sawa sawa. Anainama, anakatika, umutu kiuno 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 mia katika, ewa inama, inuka, nini tena nimeiona miuno mia zungusha umutu umutu umutu.
Mama, Uko sawa?
Eh, niko sawa.
Nakupigia simu zangu haushiki. Ndio umenitia wasiwasi sana.
Unajua nini kipenzi, mimi sipendi kuona ukiwa unalia, alafu mbaya hii leo nilikuwa na rafiki yangu naenda baa. Sasa simu zako nilikuwa naona kweli, kusema kwa simu zako niliona, lakini pale nilipokuwepo kuna mziki mkubwa, kupokea kaona ngumu. Kwa hiyo nimemaliza kunywa, amerudi. Rafiki yangu ana akili sana. Alafu kitu kingine jamaa leo aleo. Sasa nimeshakwambia mpenzi wangu, mimi sipendi kukuona ukiwa na machozi unalia. Sawa.
Kwa nini unanifanyia hivi? Au kwa sababu unajua mimi jinsi gani ninavyokupenda? Kwa hiyo mapenzi yangu ndo unatumia udhaifu ili kuondoka, hujaniaga kweli?
Hebu usiniangalie kama hivyo basi. Kwanza ningependa kukushukuru kwa kunisaidia siku ya leo, maana sikutegemea kabisa kwamba naweza nikapata msaada kutoka kwako. Ila pia nikuombe radhi kwa yote yaliyotendeka. Kiukweli sikuwa na nia mbaya kabisa kufanya kitu chochote kibaya.
Wala hata hakuna haja ya msamaha wako. Kiukweli Prince, leo umeniudhi, umeniudhi haswa. Unaingiaje chumbani kwangu bila mamlaka yangu? Alafu unaamua kunipandia juu. Ulikuwa na nia ya kunibaka, si ndio?
Sada, kama ningekuwa na nia ya kukubaka, basi ningeshakubaka muda sana, kwa sababu mimi humu ndani nimeingia muda mrefu kama nilivyokuambia, ila wala sikuwa na nia hiyo. Nia yangu ilikuja kutaka kukuona tu, kwa sababu ni mtu ambaye nakupenda sana, ila naomba unisamehe kwa Kwa sababu najua kwenye moyo wako umenifikiria vibaya, ila mimi sipo hivyo kabisa. Naomba unisamehe sana.
Mapenzi ya kweli hayafosiwi. Kila mtu anatakiwa awe na ridhaa. Kwa nini unajaribu kuninyanyasa kiasi hicho? Kwa nini unataka kuniumiza moyo wangu?
Unadhani kwamba leo ndo itakuwa mwisho wa mimi kuingia humu ndani? Hapana Sada. Yote ni kwa sababu nakupenda na siwezi kukuforce wewe kuwa kwenye mahusiano na mimi, ila najaribu tu kukuonesha hisia zangu. Nakupenda sana, nakupenda sana Sada, na naomba unisamehe. Nikutakia usiku mwema na asante pia kwa msaada wako. Nakupenda sana na siwezi kukunyanyasa wewe kimapenzi hata siku moja, ila asante sana kwa msaada wako. Nikutakia usiku mwema.
Naona kama ndoto kile nachokiona.
Chizi.
Na silisema paka kifo hatutoachana.
Sawa, nimekuelewa. I'm sorry. Sitorudia tena mkao. Nimeelewa kosa langu, kwa hiyo hivi ama wewe huwa naomba unisamehe. Sitorudia tena tena. Tena. Si ngumu. Kweli. Si
Kuna kosa lingine au ndo haya haya tu ya mchana ya Prince? Kama kuna kosa lingine niambie. Mimi nipo tayari kufanya chochote kile kwa ajili yako wewe. Yaani kuna muda napata hadi uchizi. Yaani nipo tayari kutoa hata maisha yangu. Nakupenda sana.
Basi. Basi, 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 basi. Mimi sipendi kuona unavyolia kwa sababu wewe ukilia na mimi nikilia nani anatubembeleza? Tunabembelezwa na nani? Tunakuwa tunalia tunalia kama pumbavu kama wajinga. Kwa hiyo tulale, sawa, tupumzike. Sawa, ah, pana. Pana mzigo wangu. Mzigo wangu. Pana, tulale. Tulale. Lazima tuenjoy. Mimi na enjoy na wewe.
Naona kama ndoto kile nachokiona.
Lazima tuenjoy. Kaa kunywa wewe hapa. Lazima enjoy.
Na silisema paka kifo hatutoachana. Ah, umevunja ahadi nilopanga na wewe, moyo umeufifisha. Moyo umeupiga radi, nipo mwenyewe, maututi nitakufa. Ah, nikipiga simu zako patikani, eti umeniblock, nimekosa kitu
Tena nakuonya, usije ukarudia tena hichi kitendo. Sijui unanielewa Prince, utaniona mbaya.
Sasa kukugusa kidogo tu, Umepaniki kiasi hicho kidogo tu, wala hata sijakutekenya sana, lakini umepanic kama vile sijui nimekugusa wapi. Una shida gani?
Wewe umeona mwili wangu kuchezewa au?
Vipi? Remote ya TV iko wapi? Mbona siioni pale sebuleni?
Sada. Habari za asubuhi.
Salama.
Samahani. Naomba unichemshie kidogo maji ya vuguvugu, uniwekee na ndimu kwa mbali, ili mradi niweze kukata nyota. Tengenezea hapo, naleta siku.
Muone sura yake.
Mahusiano, mahusiano, mahusiano yanaweza yakakupa furaha, yanaweza yakakunyima amani, nitatamani hata kufa kwa Binadamu tena una thamani, umebeba mengi maumivu, hakuna wa kukutetea, sira yako mwame Mungu. Umebeba mengi maumivu, hakuna wa kukutetea, furaha yako mwame Mungu. Niambie, wenda sikuelewa, nijue kwako mimi nilichelewa. Niambie, wenda mimi sikujua, nijue kwako nilichelewa. Ona.
Umetengeneza vizuri sana. Asante.
Asante pia.
Naona kama ndoto kile nachokiona. Na silisema paka kifo hatutoachana.
Uzuri wako, macho yako, kila kitu kwenye mwili wako ndio kinafanya kila muda niwe upande wako. Sada, nimekumisi sana my love. Naomba usiwe mbali na mimi. Sio kama napenda kunywa pombe, sio kama napenda kuwa mlevi, ila kuna wakati moyo wangu unaniuma sana my love, nikikuona ukiwa karibu na Prince. Tafadhali niahidi kuwa utakuwa upande wangu. Nakupenda Sada.
Naona kama ndoto kile nachokiona. Na silisema paka kifo hatutoachana. Ah, umevunja ahadi nilopanga na wewe, moyo umeufifisha. Moyo umeupiga radi, nipo mwenyewe, maututi nitakufa. Ah, nikipiga simu zako patikani, eti umeniblock, nimekosa kitu gani? Niambie, wenda sikuelewa, nijue kwako mimi nilichelewa. Niambie, wenda mimi sikujua, nijue labda mimi nilichelewa. Sasa haya ndo yamefanya nipoteze muda. Nilompenda nitaki amekuwa Yuda. Yanaumiza, yanaliza. Yanaweza yakakupa furaha, yanaweza yakakunyima amani, nitatamani hata kufa kwa binadamu tena una thamani. Umebeba mengi maumivu, Hakuna wa